Sijapenda kabisa. Sijapenda kusema ukweli. Yaani jambo limeniuma mno. Usiku kucha sijalala, mtu anakuja anatisha milango, anagonga nini? Ni maisha gani haya? Wakati mimi mtu na wadhifa wangu, kipato ninacho. Nimekuuliza mara mbili mbili. Una mwanaume? Umenijibu uko single mother, hauna mwanaume. Sasa ni nini kuja kuniweka roho juu kama nakula tambi? Unajua unavyoenda kulala kwenye chumba cha mwanamke, kwa sisi wanaume unakuwa unauponza mwili, unauweka rehani. Wewe
Baby, hivi unataka nilie mimi barabarani nidhalilike jamani?
sio kulia, sio kulia, lazima uwe na utu. Siku nyingine nilikuuliza kabla ya kuja kulala nyumbani kwako, ukanambia uko peke yako, una mtu.
Si nimesha kwambia hakuna mtu ambaye anaweza kuingia ndani kwangu. Mimi nakosa nini lakini? Itakuwa ni mtu tu alikuwa anagonga baby. Na kitu gani ambacho nakikosa kwako? Vyote mimi navipata hani. Eh? Jamani.
Yaani sijafurahishwa na sidhani kama nitarudi tena kuja kulala hapa. Hela yangu inanitesa. Nimekwambia hela ya gesti nayo, tukalale gesti. Unakataa, unakuja kuniambia nije kulala nyumbani kwako uko single mother, sijui uko peke yako, alafu usiku mageti yanagongwa, natishwa tishwa mie, wakunitishia maisha.
Baby, baby jamani.
Wewe umeniuzi sana.
Ah, no, no, usiondoke bwana, unaondokaje? Ina maana hujaridhika baby?
Ah, niachie basi.
Nikitaka hela unanipa. Mimi siwezi kukuacha bwana baby.
Kama utaniona kwenye maisha yako.
No, no, no baby. Unaondokaje lakini? Unasusa susa. Una nini cha ziada? Si nilitesti michambo tu, nilijaribu kubadilisha. Ukisusa wapo wanaokula babu, wanaolipa kodi. Kwendra. Karibu baby. Jamani, pole.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje na kuuliza? Nimekuja hapa jana usiku na gonga getini kimya, na kuja dirishani kwako na gonga kimya. Hivi unataka mwanaume aina gani wewe?
Baby, siwezi nikasikia simu yako mume wangu nikaacha kupokea. Jana nilifanya sana usafi huko ndani na nguo zote humo ndani nimefua, kwa hiyo nilichoka sana. Wakati wa kulala nilitoa sauti kwenye simu.
Kwa nini utoe mlio kwenye simu yako bila mimi kunifahamisha? Unatakiwa unipigie simu bwana, mimi nataka nitoe sauti kwa sababu nimechoka. Unakuja saa ngapi? Ujue ratiba zangu za kufika hapa. Mimi nimekupangia hapa na mdharau mke wangu huko kwa sababu nakuheshimu na nakupenda. Sasa unanifanyia vitu vya kipumbavu hapa nakaa naangalia tu nakodolea macho.
Baby, kuna baya mume wangu. Kwa sababu umenistiri, sio wanaume wote wanaweza kunitendea wema kama unaonifanyia wewe. Naishi kwenye geti kali. Kwani sikupokelee simu babangu?
Wewe, jiangalie sana wewe. Sawa? Sitaki unitafutie matatizo, sitaki kurudisha akili za zamani. Akili za zamani nilizokuwa nazo sitaki uzirudishe. Unanielewa? Nimekuletea na chakula tu hapa. Na sitaki mazungumzo mengine. Shikia.
Basi ingia hata ndani, nimekuandalia juice.
Siingii ndani.
Ngoja basi nikutoe hata jana.
Ah ah, bana. Ingia ndani, mimi naondoka naenda kuhangaika mimi.
Bye baby.
Bye. Na mimi pia.
Oya, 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 oya.
Hey, hey.
Vipi mzee?
Ah, fresh tu vipi?
Safi. Hii bodaboda au pikipiki binafsi?
Ah, hii ni boda boda.
Segerea shilingi ngapi Tabata Segerea?
3,000.
3,000?
Eh.
Mbona mimi jana usiku nimeletwa kwa buku?
Kwa hiyo kama wewe umeletwa na buku basi mtafuta ile kuleta na buku akurudishe.
Yaani mimi jana nimetoka Segerea pale buku mpaka hapa. Kuna demu moja nilimfuata hapo kati hapo buku. Sikia nikwambie, kule nimenusurika kifo. Nusu nusu niuliwe jana usiku mdogo wangu. Katika maisha yako usije ukakubali kurubuniwa na mwanamke kwenda kulala chumbani kwake. Wanawake ni waongo balaa. Anakudanganya kwamba kodi analipa mwenyewe, hana mtu. Ukishaingia tulitakalo kukuta lolote ni lwako. Ndio kilichonitokea usiku wa kuamkia leo.
Kwa hiyo lala kwa demu jana. Mitaa hii hapa umesema.
Katikati tu hapa, sio mbali hapa tu ndo nilipotoka mimi.
Wewe mwanamke ukoje wewe?
Ah, unafikiri basi mwanamke wenyewe ni mzuri mweupe ana rasta hivi pale pana kama geti jeusi kama sikosei. Bwana kanidanganya bwana. Kimekuja kijamaa usiku kimegonga balaa. Yaani nusu nusu niuliwe. Ya bwana.
Ah, sasa sikia. Twende nikupeleke Segerea, sema sasa nimekupunguzia, una punguzo la 2,000 nimetoka na kupeleka kwa buku.
Kwa buku eh?
Eh.
Nashukuru ndugu yangu.
Ah, sawa njoo.
Angeniharibu ukubwani mwenyewe nimejitunza toka udogo mpaka umri usije kuharibiwa. Yeye anataka kuja kuharibu uvulana wangu. We! Hey.
Twende. Eh, nakupeleka kwa buku hiyo.
Nimelala kwa buku eh?
Eh, buku ndo.
Nimelala ndugu yangu.
Ah, yule jamaa kagonga hadi nikasema kama mlango ungekuwa kwanza sijui ingekuwaje, angeniua yule.
Yupoje huyo mwanamke?
Mwanamke ana marasta marasta hivi mweupe mweupe, mjivuni mjivuni, mbarobaro, ana mshepu mshepu, yani uji umetiwa katika mfuko wa rambo alafu umegeuka umekuwa kama maini.
Ah. Hata nikupeleke Segerea.
Oya, mbona sio huko? Oya. Eh? Oya! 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 Sasa uko wapi huko? Wewe mtoto uko wapi huko eh?
Wewe tulia, wewe tulia wewe.
Wewe sio unaambia tulia, nimekwambia nipeleke Tabata Segerea. Hapa ndo Tabata Segerea hapa. Huku uliponileta ndo Segerea au?
Mbona unaongea sana mwanangu?
Una adabu, unaongea sana vipi? Wewe nimekwambia nipeleke Segerea stendi barabarani, hapa ndo Segerea au?
Hebu sikia, hebu sikia.
Usiniambie sikia wewe.
Wewe, hebu sikia.
Eh, unanielewa wewe?
Tulia kwanza. Oya wauni.
Oya.
Nyinyi si mnajua kama kuna shemeji yenu fulani nimempangia hapa chini hapa.
Amini mwanangu.
Basi hawezi amini, jana usiku nakwenda pale nagonga sana, gonga sana au funguiki mlango, usio bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuja kugundua kumbe alilala huyu mchizi boti. Kwa mdomo wake mwenyewe anasema wewe nililala pale kwa yule demu wako.
Oh.
Eh.
Oya.
Oya.
Oa.
Wewe ndio uliogonga mlango usiku?
Eh.
Ah, mwanangu wewe una nguvu za mikono balaa.
Eh.
Yaani jinsi ulivyokuwa unaugonga ule mlango ule, kama ndo ungepata bahati ya kufungua usiku ule, tungeumizana.
Mm. Mm. Na ningekuua kweli. Oya, fanyeni
Oya.
Oya, oya jamani.
kila kitu. Oya.
Oya, wewe safi tu mpanda ndonga mada zote tuzimata.
Oya, oya, oya.